Kilicho bora siku zote. Mwambie mwenzako anajua kunipa bora siku zote. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ameteremsha, umesoma hiyo? Nisomee mara moja. Nisomee 7 Kutoka 7. Tunaona, nataka tuone, maana ilikuwa mapigo 9 na kila Farao akifanya jambo, sikia, kila Farao jambo akifanya jambo naye wanafanya, waganga wanafanya. Haya mambo ya mashindano Israeli yalianza na Musa, ilianza wakati wa Eliya na Baali, miungu ya wachawi na waganga. Wamekaa wakajikatakata, wakajichanja chanja, wakaomba kwa miungu yao, wakaomba asubuhi mpaka jioni. Mungu hakujibu wala Mungu wao hakutenda. Lakini naye Eliya alipofika zamu yake akajipiga kifua na akasema, leo ikajulikana ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda makuu ajabu, na moto ukashuka ukaramba sadaka. Huyo ndio Mungu leo nimekuletea. Hata kama watafanya upinzani na Mungu wako, lakini bado Mungu wako atasimama. Hata kama watafanya upinzani na Mungu wako, lazima atajidhihirisha na ataonekana. Haleluya. Si rahisi. Wewe imani yako isichukue rahisi. Imani ni vita na mapambano. Na ujipe moyo. Sema nitajipa moyo kwa imani. Msomaji mzuri anisomee tafadhali. Msomaji mzuri yuko wapi? Nimesema Kutoka mlango wa 7 mstari wa 9 hadi 11.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kitabu ni Kutoka sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 11. Unasema hivi: Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Semaje? Farao atakwenda nani? Ya. Shika fimbo yako.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndio.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Kanyoka.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Sasa muujiza tayari tunaona umefanywa na Musa, tayari tunaona Farao naye anaona akaudharau ule muujiza na akataka kuiga muujiza ule ufanye photocopy. Endelea.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa mganga wao.
Wenye akili na wachawi. Wakafanya yale Musa alifanya kwa mganga wao.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Yaani walikuwa na fimbo, yule fimbo moja, lakini wale wachawi na waganga wakabwaga kila mmoja fimbo yake. Yaani kile wewe umekifanya sisi tunaweza kukifanya zaidi. Endelea.
nazo zikawa nyoka.
Nawe zikawa nyoka.
Lakini fimbo ya
Tofauti yake nini?
Haruni ikazimeza fimbo zao.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Kisha ikajaje?
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, usiwasikize.
Yaani hata kama muujiza umetendeka, kumbuka mchawi bado yuko mgumu kusikiza ushuhuda wa uponyaji wako. Yaani leo umeombewa kichwa kimepona, lakini hata kata tamaa. Kesho atakufuata tena kwa shida nyingine ya tumbo. Kesho atakufuata tena katika shida ya miguu. Umeombewa kwa ajili ya kazi, kazi imenawiri, lakini tena vile vile atakunyemelea katika hiyo kazi, upate hasara uaibike kwa hiyo kazi. Kwa hivyo tunaona moyo wa Farao bado tena ukawa mgumu zaidi, hata kama tayari zile fimbo zimemezwa, zile fimbo zimemezwa, lakini bado hajakata tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa mpendwa mtoto wa Mungu baba. Yaani katika safari ya imani kuna mashindano. Ni Mungu yupi tutamwendea? Ni Mungu gani tutamtukuza? Ni Mungu gani atakuwa Mungu wetu? Mungu wa Daudi baada ya kupambana na Goliathi, watu wakamgeukia wakamwelekea Daudi. Maana hapo mwanzo walimwona Daudi ni kana kwamba ni kitu kijitu kidogo, lakini mwisho wa siku wakaenda kwa Daudi wakasema, kuanzia siku ya leo tutakuja tutakutumikia wewe. Kuanzia siku ya leo unaenda kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Mungu wa Daudi anainua, anabariki, anabadilisha.
Yes. Anabariki. Anabadilisha.
Haleluya.
Amen.
Mungu wako aonekane.
Amen.
Niangalie sauti yangu tafadhali. Nisifungulie Kutoka, tunaenda mara moja. 7 pale pale 22, twende 22, tutaangalia pigo lingine.
Kutoka 7 Kutoka 7:22 inasema hivi: lakini waganga wa Misri
Yes. Nasemaje? Lakini waganga wa Misri
Wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Hebu anza kuanzia hapo 20 tupate picha kabisa vizuri.
Kuanzia 21 19 nitasoma kwa haraka.
Ukianza 19 pale sawa.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu.
Mwambiaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe.
Endelea. Ndio.
Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu.
Yakageuka damu. Ndio, endelea.
Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, Wamisri wasipate kunywa maji ya mtoni. Ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Haya.
Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Wakafanya mfano, yani wakamwiga vile Musa na Farao na Haruni wamefanya, nao wakaenda wakaanza kuiga, yani vile kumefanyika wanaiga.
Amen. Amen.
Ndio nataka nikuambie siku ya leo, wewe ukilala, kuna watu hawalali kwa ajili yako.
Ndio. My God.
Yani kama leo tu kanisa tunahubiriwa na tunafanya ibada, waganga nao wanafanya ibada zao.
Yes. Yes. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Wakati ukifunga ukitoa sadaka, kuna waganga nao wanafunga wanatoa sadaka kwa miungu yao.
Amen.
Yaani kile unafanya wewe, kuna wengine wanafanya photocopy ya kile unachokifanya wewe.
Oh my God.
Kwa hivyo ukifanya kwa mikono hafifu, kumbuka ibada yako itaanguka.
Yes. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati Musa akifanya hili, haya nayo hao wanafanya haya. Naye Musa, kile kinanitia moyo, huyu mtu alikuwa hachoki wala hakati tamaa.
Yes.
Hata kama utafanya kama hii nimefanya, lakini yangu lazima itakuwa original.
Ndio. Yes.
Lazima yangu itakuwa original.
Amen.
Nimekuja nikwambie, Mungu akikuinua leo, lazima utastawi, utanawiri.
Sema nabii. Yes. Sawi.
Mganga akikuinua leo ni ya muda mchache, maana hautanawiri wala hautastawi, utaishia huko.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanafanya biashara na majini, angalia familia zao vile zinakaa, angalia maisha yao yanakaa, lakini amefanya kazi akimtegemea Mungu, biashara yake haina majuto, mambo yake yote yanakuwa vizuri, tunaitaga super. Bwana asifiwe sana. Mambo yake yanakuwa Waswahili wanasema mambo yanajipa. Si Mungu akusaidia leo ukitoka hapa mambo yako yanajipa. Mpaka anayekuangalia anasema, nitakwendea kwa ile Mungu wake. Sema haleluya.
Amen.
Hatuende kwa haraka, tunafundishana kidogo ndio uelewe nini namaanisha. Mlango wa 8 mstari wa 7 inasema nini?
Kutoka mlango wa 8 mstari wa 7 unasema hivi: waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Nasemaje? Soma kwanza 6, kwanza 5 pale.
Kuanzia 5 nitasoma kwa haraka. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri.
Amen. Ndio.
Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Yaani na waganga nao pia wakafanya nini?
Wakafanya mfano wa hayo.
Waganga wakafanya kile ambacho kilifanywa na Musa na Haruni, wakaleta vyura na wao. Lakini kumbuka bado hawa watumishi hawakati tamaa. Sawa sawa, eh? Hawakati nini?
Tamaa.
Tamaa. Hebu tumalizie pale 8 tena, kuanzia pale mstari soma mstari wa 16 na hadi 19.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Nataka kuangalia ile mapigo vile yalivyokuwa.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Ndio.
Na wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri.
Ndio.
Hao waganga nao wakafanya mfano hayo kwa uganga wao.
Yaani wakafanya kile ambacho tulifanya kwa uganga wao, nao wakafanya matokeo yale.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen. Ili kwamba walete chawa lakini wasiweze.
Lakini walete chawa walifanya, lakini wasiweze. Wewe unafikiria kiweza moyo wa Farao ulikuwa vizuri? Hebu nimalizie hapo.
Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Lakini
19. Ndipo wale waganga wakaambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu.
wakamwambia ni Farao, Sikiza, watapigana na wewe, lakini tafika mahali wao waganga wanaanza kujiuzulu.
Amen.
Yaani yule mtu ambaye anatuma adui wako anafika mahali anajiuzulu, anafunga breki.
Amen.
Maana tunafanya yule anafanya, lakini sasa huyu vile tunavyoenda naye, huyu hapana, tutumie ile miungu tunaitumia si yake huyu lazima kuna Mungu ndani yake. Hebu soma vizuri jamani.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sikia vizuri, nisikie vizuri. Watapambana na wewe, alafu baadaye yule aliyetuma adui wako atarudi mahali ametoka. Yale maroho na majini yanakutumwa kwako yatafika mahali ametumwa. Bei ule hatuwezi kwenda sahihi. Tumechoka, yule hatuwezi. Endelea, sikia unasemaje?
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao.
Sasa waganga wanamwambia Farao, yule mtumwa yule ambaye amewatuma. Nasikia mtu anambia paka nenda, paka hayo toka nenda kwa yule kutuma. Yule paka anarudi anambia, hey, yule mtu halali bwana, hatuendi tena. Paka wanatumwa kama wanadamu, wanakuja rejea kama watoto wadogo katika nyumba. Hey, how are you? How are you? How are you? Na wajua kizungu. Hakuna cha wayu wala nirudi kule umetoka, shetani shindwa. Alafu akaenda kule sema kule kuna wakamoto. Sasa ni hawa waganga wamefika mahali wameshika hadi break. Wamepiga pause. Sasa wanaangalia wanaongea. Hebu tusomee vizuri sasa.
Tutasoma. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao,
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao,
jambo hili ni chanda cha Mungu.
jambo hili ni chanda cha Mungu, yaani kwa lugha nyingine ni kidole cha Mungu. Chanda ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu. Kwa hivyo wakati sisi waganga tunapambana na kidole cha Mungu, ni sawasawa familia zetu zitaangamia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakati wenyewe wameanza kujua huyu si mtu anajifanyisha, hapana, huyu Mungu anamtumia. Endelea, ni chanda cha Mungu, endelea.
Na moyo wake Farao ukawa mgumu usiwasikilize.
Yaani hata waganga wamekuja mwambia Bwana, hapa haiwezekani, huyu ni Mungu. Lakini moyo wa Farao bado unakuwa mgumu, hataki kuelewa, hataki kusikia.
Amen.
Amemfanya moyo ukawa mgumu. Yaani anajua ya kwamba Mungu yuko ndani ya Musa, Mungu yuko ndani ya Haruni.
Hey.
Yaani chawa wameonekana juu ya wanadamu na wanyama.
Yo. Yes.
Chawa sijaona chawa akikaa kwa ng'ombe, mimi naona viroboto, ninaona kupe, lakini chawa sijaona.
God.
Lakini hapa vumbi imegeuka chawa, nao chawa wanashambulia wanadamu, chawa wanashambulia wanyama.
God. Jesus. Yes.
Waganga nao wakajaribu, Biblia inasema wakashindwa, haikuwezekana.
Yo. Shindwa. Yes.
Wakaenda kwa Farao, wakamwambia Farao, haikosi watu hawa.
Yo. Yes. Yo. Yes.
Hichi ni chanda cha Mungu, hichi ni kidole cha Mungu, hatuwezi yoyote pasipo yeye.
Amen. Amen.
Kuna watu naona wakifunga breki juu ya maisha yako.
Amen.
Wale walitumwa kukula watoto wako, wengine walisomesha watoto, watoto wanafeli. Hey, hawatakugusa tena.
Amen.
Nimekwambia hawatakugusa tena.
Amen.
Mtu wa Mungu, nisomee 9:11 tukimalizia pale. Ndio kama Mungu atanisaidia nitahubiri. Lakini nataka watu waelewe ya kwamba kuna mashindano. Umeokoka? Umeokoka? Lazima ujue kuna mashindano. Leo hii ukiingia katika ndoa usione relax.